Karibu Tuzo Online.
Ni zoezi la kukabidhi zawadi walizokuja nazo wekundu wa Msimbazi Simba kwa wazee wa kituo hichi, na kama ambavyo unashuhudia hapo ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akikabidhi sasa kile ambacho wamekuja nacho kwa siku hii ya leo, kama ambavyo unashuhudia kwa mzee ambaye kama ambavyo uliona awali ndiye ambaye alitoa dua, mzee Mohamed Ali, nikinukuu jina lake kama ambavyo alijitambulisha hivyo. Kwa hiyo hichi ndicho kinachoendelea na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez akiendelea kuzungumza naye kulingana na kile ambacho kinaendelea hapa, kama ambavyo unashuhudia ni katika kile kilele cha kuelekea siku ya Simba Day, kwa maana ya wiki hii ambayo wenyewe wameizindua tarehe 31 pale katika viwanja vya Zaki Mbagala, na wanaendelea katika kufanya huduma hizi za kijamii katika wiki hii mpaka itakapofika kilele cha siku husika, kwa maana kilele chake ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini zoezi hili linafanywa na uongozi wa Simba makao makuu, ila katika mikoa tofauti tofauti, matawi na viongozi wengine wa maeneo tofauti tofauti wameendelea kuwa na shughuli kama hizi katika maeneo mbalimbali. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utajua namna gani ambavyo wanafanya hivyo na kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinashuhudiwa kama ambavyo unaona wazee hawa, kumbuka, wana matatizo mbalimbali, wengine ni matatizo ya uoni, kwa hiyo wanagusa ili kuthibitisha kile ambacho wameletewa na wekundu wa Msimbazi Simba, na kama ambavyo anazungumza Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo unashuhudia kuna ndoo za mafuta ya kupikia, lakini pia sabuni, naona pale kuna tambi na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Zungumza CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unashuhudia ni zoezi ambalo Simba wamekuwa wakilifanya kwa kipindi cha miaka tofauti, takriban mwaka wa 13 toka wameanza kuzindua msimu huu wa Simba Day, na mwaka wa 14 hivi sasa wanakwenda kuingia kwa siku hii ya leo, kama kile ambacho unashuhudia na namna ambavyo azungumza, kama ambavyo unaona mzee kile ambacho anakizungumza. Naomba sogeze kidogo kile ambacho anazungumza mzee mwenyewe.
Toka wakati huo Simba inaitwa Sunderland mpaka imekuwa sasa Simba kamili. Tunashukuru sana na kutoa dua kali sana, na mambo yetu yaendelee kwa vizuri ya Simba, na sisi tukumbukwe, mtukumbuke.
Amen.
Mimi nilizaa watoto hapa hapa, watoto wale mmoja huyu amepasi, amepelekwa kule Shinyanga.
Mhm. Ehe. Mhm. Ehe.
Sasa kutokana na hali yangu mimi sina uwezo wa ada, kwa hiyo mnaweza mkamkabidhi mama kama kitapatikana chochote huyu mama kutomsaidia mtoto Shinyanga.
Ndio. Yes, kumsaidia mtoto. Yes. Mimi niko tayari kusaidia mzee.
Basi mwambie tu, atakueleza mwenyewe.
Yeah. Okay, asante mzee wangu.
Asante sana.
Asante. Haya, shukran.
Hongera sana mzee wangu, lakini yote kwa yote atakayo kwenda kuletea furaha ni wachezaji.
Asante.
Naam, ni mzee huyo wa namna ambavyo alikuwa anazungumza, kama ambavyo unashuhudia akieleza kile ambacho alikuwa anajua, lakini hapa anazungumzia namna ambavyo wazee watakwenda kuwapa furaha kwa siku hiyo. Sikie namna ambacho anataka kuzungumza.
Simba furaha yetu dakika 90. Mkimaliza dakika 90 sisi ndio furaha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie imani ya kusogea zaidi mbele Simba.
Asante sana. Basi hapa naambiwa kuna mzee wangu hapa.
Naam, ni mzee huyo namna ambavyo azungumza mzee Mohamed Ali, kama ambavyo alijitambulisha awali, akionyesha furaha yake kwa klabu yake ambayo bila shaka ndio ambayo anaipenda kwa namna moja ama nyingine, na kile ambacho anakizungumza, akifurahia kile ambacho amepewa na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kufika hapa, kulingana na kile ambacho kilitokea na namna ambacho afanya. Amezungumza kwamba anajihisi kama yuko peponi kulingana na kile ambacho alikipata na alikizungumza kulingana na kile ambacho alikipata mzee mwenyewe. Shuhudia hapo wazee wakizungumza na CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez, ambaye hapana shaka wanaonyesha furaha yao kulingana na kile ambacho wamekipata.